Tumsifu Yesu Kristu. Karibu tena katika tafakari yetu ya wiki hii. Tumemaliza sherehe na shamra shamra za Krismasi, na wiki hii ambayo ni Jumapili ya mwisho ya mwaka wa 2018, mwaka wa Bwana, ningetaka tuweze kutafakari kuhusu familia, maisha ya familia. Na mambo ambayo ningetaka tutafakari, jambo la kwanza ni kwamba watoto wanapokuja katika familia ni kipaji kwa wazazi, ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu hiyo watoto wanaulizwa waweze kuwaheshimu, kuwalinda na kuwatunza wazazi wao. Haijalishi mzazi wako yuko namna gani, anaelewa ama haelewi, ni mzee au sio mzee, anayo ama hana, yeye ni mzazi. Jambo la pili ni kwamba tunastahili sisi kutambua kwamba baraka kutoka kwake Mwenyezi Mungu zinapitia kwa wazazi wetu. Hivyo ni kumaanisha kwamba wazazi ndio wanawakilisha Mwenyezi Mungu hapa duniani. Amri 10 za Mungu, ya kwanza inasema kwamba ya nne inasema kwamba waheshimu baba na mama ili uweze kupata baraka, heri na miaka nyingi hapa duniani. Tunapofanya hivyo tunapata baraka. Sijui wakati wa Krismasi, wakati wa sikukuu, sijui uliwatunza ama haukuwatunza, bado una nafasi nyingine. Jambo lingine la nne, tunaona Mtakatifu Paulo anazungumzia familia katika Wakolosai na kuambia familia kwamba kila mtu ana udhaifu wake, na kwa sababu hiyo ni vema na vizuri tuweze kuvumiliana kwa upendo katika familia. Jambo lingine ni kwamba tuweze kufunzana na kuonyana kulingana na neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu familia ni kipaji chake Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Paulo anaendelea na kuwazungumzia akina bibi na kuambia kwamba nyinyi muweze kuweza kuwasikiliza na kuwatii waume wenu. Waume nao wanaambiwa nanyi muweze kuwapenda wake wenu. Watoto nao wanazungumziwa kwamba nanyi muweze kuwasikiza na kuwatii wazazi wenu. Nao kina baba wanaambiwa nanyi kina baba msiwachokoze watoto wenu ili wasije wakapoteza tumaini. Kuna watoto wengi wanapoteza matumaini kwa sababu wamechokozwa na wazazi. Wewe mzazi mnarushiana maneno na mama ndani ya nyumba, watoto wanakosa tumaini ya familia na siku zijazo. Ni mambo ambayo tunastahili kujiepusha nayo na tutambue kwamba familia ni kanisa ndogo ambayo tunastahili kuweza kumwonyesha Mwenyezi Mungu pale. Tunapoingia katika Injili, maandiko kulingana na Mtakatifu Luka, Luka anatupatia hadithi ya Yosefu baba yake Yesu, Maria mama yake Yesu na mtoto Yesu ambaye amezaliwa juzi juzi. Sasa tunaona hadithi yake, amefika miaka 12, wanaondoka wanaenda katika ibada pamoja. Sijui ni mara ngapi wewe pamoja na familia yako mnafaa kuondoka na kuenda kusali pamoja. Maria, Yosefu na Yesu waliondoka wakaenda maombi kuweza kuabudu pamoja. Familia inayosali pamoja inaishi pamoja, iko na baraka pamoja. Na kwa sababu hiyo tunahimizwa na Mtakatifu Luka hadithi hii ya familia takatifu wakiondoka na wakienda. Lakini pia tunaona jambo fulani, walipokuwa wakirudi, Yesu akapotea, hapatikani. Yosefu pengine alifikiria Maria mama ni yeye ako na mtoto. Mama akafikiria huyu kijana kwa sababu ni mvulana pengine yuko na baba yake. Lakini walipofika nyumbani wakagundua hatuna mtoto, ikawabidi waweze kurudi kumtafuta. Mara nyingi katika familia wakati mwingine tunashikwa na udhaifu wa kuweza kuacha na kufikiria, huyu mtoto atafunzwa na baba yake, huyu mtoto atafunzwa na mama yake, huyu mtoto atafunzwa na mwalimu, huyu mtoto atafunzwa kule nje. Ilhali tunastahili sote kushirikiana na kuweza kumlea huyu mtoto na kumleta pamoja tukiwa kama familia. Baba na mama waliporudi, hadithi inatuambia walimkuta kanisani, nao wakashikwa na fedheha sana, na wakamuuliza, wewe unajua tumeteseka. Lakini maandiko hayo katika Luka inaendelea na kusema kwamba Yesu aliandamana pamoja nao, akaendelea kuwatii na akaendelea kukua kwa kimo na kwa upendo Akipendwa na Mungu na hata wanadamu wakaendelea kumpenda. Wakati ambapo familia wanashirikiana kuwalea watoto, na wakati ambapo mtoto kumbuka huyu ni Yesu, ni mwana wa Mungu, ni Mungu mwenyewe, lakini aliwatii wazazi wake wa kibinadamu. Tunaambiwa katika maandiko ya Luka, Injili ya Luka, kwamba aliendelea kubarikiwa na kukua. Ikiwa Yesu aliwatii wazazi wake, ikiwa wazazi wa Yesu walitambua ni mwana wa Mungu wakamlea, je, wewe na mimi ambao ni wa kibinadamu itatubidi tuweze kufanya hivyo? Mungu abariki familia yako wiki hii. Mungu aweze kubariki watoto wako. Mungu abariki wazazi wako wakiwa hai na hata kama hawako hai. Mungu aweze kutubariki sisi kama familia, ili familia inaposimama, kanisa litasimama, nchi itasimama na sote tutaishi kwa amani. Kwa sababu hiyo, Mungu aweze kutulinda na kutuweka salama. Shetani hafurahii wakati familia inasimama, na ndio kwa sababu analeta udhaifu na analeta mkorofano katika familia. Lakini tusijali, kwa sababu familia takatifu ilisimama, na kwa sababu hiyo Mungu yuko pamoja na familia yako, yuko pamoja na familia yangu, na familia zetu zitaweza kusimama. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele. Amina. Asante ndugu.